Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Majina naitwa Ridhiwani Maulid Salum, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani Campus, lakini pia ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni kamishna wa mafunzo na udahili jumuiya ya wanafunzi taasisi ya elimu ya juu Tanzania. Lakini kipekee kabisa nimefika hapa nikiwa kama mwenyekiti wa Red Cross Tanzania tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumekuja hapa katika uzinduzi wa klabu ya Soma na Mti ambayo imekuja imezinduliwa na waziri, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Suleiman Jafo. Kipekee kabisa tumepanda miti kadhaa ambayo hii ni mwanzo wa uzinduzi wa miti hii. Na kwa shule hii tu karibuni sekondari hapa Temeke tunataraji kupanda miti zaidi ya miti 7,000. Lakini katika hii wilaya Temeke nzima tutapanda takriban miti 71,000 kwa wanafunzi wa shule ya msingi na shule ya sekondari. Kwa maana hiyo sasa hivi tunaenda katika kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo katika hii juhudi za upandaji miti na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa ni sehemu salama kwa wanafunzi. Na sasa hivi tumekuja na kauli mbiu yetu kwamba elimu juu, juu, juu zaidi, soma na mti. Nashukuru sana, karibuni sana, tuungane pamoja katika jitihada hizi za kutunza mazingira hasa katika upandaji wa mti. Red Cross kama Red Cross ni moja ya taasisi ambazo zinashughulika na mazingira. Sisi tuseme kwamba na tunaweza kutangazia umma kwamba tutaendelea kushiriki na tutaendelea kuhamasisha program nyingi zaidi na zaidi ambazo zinalenga katika kuboresha na kutunza mazingira. Ushiriki wetu utakuwa ni endelevu na si kwa Red Cross pekee tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bali itakuwa ni Red Cross Tanzania na mikoa na wilaya, kata na hata matawi. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Isaac Naftali Ngombe. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Youth Life Choice Organization. Taasisi yetu inahusika sana na masuala ya elimu, ku raise awareness kwa wananchi na especially vijana kwenye masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini masuala ya uzalendo, masuala ya ujinsia, masuala ya ujasiriamali pamoja na elimu ya uraia. Ushiriki wetu tumekuwa ni wadau wakubwa sana katika ushiriki wa mazingira, kama ambavyo tumekuwa tunapambana kuleta ukijani wa nchi yetu. Kwa mfano, taasisi yetu imetoa wawakilishi mbalimbali wa masuala ya mazingira, wataalamu ambao wamewakilisha nchi huko Milan, Italy, na wamewakilisha nchi pia huko Ufaransa, Paris. Tumekuwa wadau muhimu sana katika masuala ya mazingira, na hata hapa ndugu zetu wa Green Initiative Organization walivyokuwa wanafanya hili swala, tukaona ni muhimu sana kuja kuwaunga mkono, kwa sababu sisi tumekuwa tukiunga mkono jitihada za serikali hasa za Mheshimiwa Waziri Jafo ambazo wamekuwa akipambana kila siku kupanda miti kwa ajili ya kuboresha ukijani wa taifa letu kwa ujumla. Hata hivyo, tumekuwa tumefanya matukio mengi mbalimbali, tumeshiriki katika Global Environment, National Environment Assembly. Tulikuwepo pale Dodoma katika uzinduzi wa sera mpya ya maendeleo, sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021, na tulikuwepo pia Ubungo katika uzinduzi wa Soma na Mti, na leo hii tupo hapa katika uzinduzi wa Soma na Mti katika wilaya ya Temeke, na hata hivyo kesho tutakuwa na Mheshimiwa Waziri katika wilaya ya Kigamboni kama jitihada au sehemu ya jitihada ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuyaboresha na kuyaimarisha mazingira yetu. Kipekee kama mkurugenzi wa taasisi ambayo inahusiana kwa karibu kabisa na masuala ya mazingira, nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali kwa jitihada mahususi ambazo wamezichukua za kuyalinda na kuyafanya mazingira yetu yawe ya afya. Ni kweli kabisa Tanzania ni moja kati ya sehemu ambazo zina mazingira mazuri, lakini kwa hivi karibuni tumepata changamoto kubwa ya masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumepata mafuriko mbalimbali kama mnaweza mkaona, lakini pia hata mwaka huu tumepata shida ya kupungua kwa maji, hali iliyopelekea matatizo ya mazao, vyakula mbalimbali na kupanda bei kwa sababu tumevuna kidogo. Lakini pia masuala ya nishati, mmekuja mnaweza mkashuhudia jinsi ambavyo tumekuwa tunapata shida kwenye masuala ya umeme kwa hii kipindi cha hivi karibuni. Sababu kubwa ilikuwa ni tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo jitihada ambazo serikali inazichukua, mimi kama mwana mazingira, na uzuri mimi ni mtaalamu wa masuala ya mazingira wa level ya PhD, ambao kwa hiyo ninaona kwa saizi naridhishwa na jitihada ambazo serikali inaendelea kuzichukua na kuzifanya. Wito wangu kwa taifa na serikali kwa ujumla, vijana na wananchi wote, tujitahidi kuunga mkono jitihada za serikali. Kwa mfano, serikali imekuja kutoa Maoni au dira muhimu sana. Wakati tulipokuwa tuna mkutano mmoja na waziri wa mazingira pale COSTECH ulioko unahusu National Environment Assembly, alitoa wito kwamba ikiwezekana kila mwananchi katika birthday yake, sherehe ya kuzaliwa, apande mti. Akasema ikiwezekana kila mkuu wa wilaya kwenye serikali huko apande mti kwenye wilaya yake, na ikiwezekana aweke hata kamsitu kwa ajili ya halmashauri. Alitoa mambo mengi sana ambayo kwa kweli, na akatoa wito pia wanafunzi wote nchi nzima wajitahidi kupanda miti kwenye taasisi zao. Kwa hiyo ni jitihada ambazo unaona kabisa serikali imeamua kuonyesha dira, serikali imeamua kutusaidia. Kwa hivyo mimi nitoe wito tu kwamba sisi kama vijana, na leo pia waziri ameongeza jambo jingine tena, amesema ikiwezekana kila familia nyumbani pale nao wapande angalau miti mitatu. Kwa hiyo unaweza kuona dira ya serikali, yani tukiweza kufuata hii dira na maono ya serikali ambayo wametuwekea, ni imani yangu kwamba Tanzania itakuwa kijani na tutafika sehemu ambayo tunahitaji kama nchi. Kwa hivyo hilo ndio kubwa ambalo mimi nimefurahishwa nalo, na kama mtaalamu, lakini kama muasisi na mwanzilishi wa taasisi ya Tanzania Youth Life Choice, kwa kweli naishukuru sana serikali kwenye hili, lakini pia niwashukuru na kuwapongeza wadau mbalimbali. Wadau kama hawa Green Initiative ambao wamefanya hii event leo ni wadau wa mazingira ambao wameitikia wito wa serikali. Na sisi wenyewe kama wadau wa mazingira tumekuwa tukiitikia wito wa serikali sehemu mbalimbali Tanzania. Kwa mfano mimi taasisi yangu imeenea nchi nzima, kila wilaya, kila kata, halmashauri zote 184. Mimi nimekuwa nikiwashirikisha wadau wangu kamati zote za mazingira, kamati nchi nzima, kwamba tujitahidi kuunga mkono dira na maono ya serikali, angalau kupanda hata miti miwili mitatu kwenye halmashauri zote 184. Kwa hiyo unaweza kuona na sisi tumeitikia huo wito, lakini kitu kingine tulikuwa tuna changamoto sana ya kupata hiyo miti sasa kupanda na nini. Leo tumepata majibu mazuri sana, wenzetu wa TAFES wa misitu wamesema kwamba wanatoa miti bure na wana vitalu vingi. Kwa hiyo mimi niseme tu elimu hii ya kutunza na kupanda miti na kutunza mazingira waipate watu wote, kwa sababu sio kila mtu anayo hiyo elimu. Kwa hiyo tuendelee kuwaelimisha, lakini pia huu ukweli kwamba serikali kupitia TAFES wanaweza wakatoa miti ambayo taasisi zetu zikapanda miti kwa urahisi. Pia hii elimu iende watu wajue kwamba pamoja na kwamba wanahitaji kupanda miti, miti wanaipata wapi, na pengine serikali imefanya jitihada makusudi kabisa ya kutoa miti bure ili taasisi zikaweza kufanyeje, zikaweza kupanda hiyo miti. Kwa hiyo hizo jitihada zote kwa ujumla wake, mimi kama mkurugenzi na mtaalamu wa masuala ya mazingira, kwa kweli nimefurahishwa na nimeridhishwa. Naiona Tanzania ya kijani, naiona Tanzania ambayo ina mazingira ambayo hayana tatizo, na waona Watanzania tukienda kuishi maisha mazuri sana na yenye afya. Mungu awabariki sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.